Timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, washikaji wote sehemu zote ambazo mnatizama Unscripted Talks. Kumbuka hii ni DURB Radio, kila wakati unasema ndio mpango mzima. Ni ite Ahmad Khalif, kijana mashavu mashavu. Ninachopenda kila wakati ni kutabasam, nisichopenda ni ushambwenga. Kumbuka hapa DURB Radio ndio mpango mzima. Leo nimeweza kuandalia vitu vya kipambe kabisa aise. Wazee vijiweni wanasemaje? Jirani, vuta viti vyako kama kiti chako uje kijiweni, kwa sababu hapa udaku halwa halwa, tunamwaga mambo yote parawanja aise. Katika zile exclusive ambazo nimeweza kuandalia ni kupe tu muhtasari, maanake leo nataka niweze kumzungumzia Mbosso, swala lake la kuweza kuingia jukwani kwa Adela. Watu walizungumza sana, lakini kuna yule ambaye amekuja akamtetea anaitwa Magwaya Ndani. Ikiwemo Wakenya pia wanajua kusimanga watu aise. Stay tuned. Ya pili, nataka tuweze kumzungumzia Jacqueline Wolper ambaye anadai katika enzi zake alikuwa anaweza kuongwa kati ya milioni 50 na milioni 100 hela za Kitanzania, tofauti na mabinti wa sasa ambao anasema wanaulimbukeni sana. Tatu, tunataka tuweze kumzungumzia Nandy, msanii Nandy, mkewe Billnass ambaye alionekana kama anawekea umma titi zake nje aweze kuzitizama, mpaka watu wanasema da, Billnass ulifanya kosa kubwa sana kuweza kumuoa huyu Nandy. Lakini fresh, stay tuned tujue mambo yanakuwaje kijiweni. Diamond Platnumz hakosi kwenye exclusive zetu. Anazungumziwa na nani? Mwijaku, yani chawa kutoka Konde Gang. Anasifia sana Nay wa Mitego kutompa heri njema za birthday kama walivyofanya wasanii wengine ikiwepo mpaka Lil Ommy. Fresh tazidi kamatia tujue sababu zake za kufanya hivyo ni gani, ikiwemo pia Zuchu kuweza kumpa sifa kochokocho sana mpenzi wake tena mkubwa wake Diamond Platnumz, bosi mwenyewe Big Ace. Vile vile Diamond ameweza kuorodheshwa kuwania MTV EMA Awards, hii ni kutoka mwaka wa 2015, ambapo pia aliweza kupokea tuzo hizo za Best African Actor. Mengi ya mambo ndani, stay tuned. Kisha nitakuwa nakupa top chat ya miziki kwenye ukanda wa Afrika ama kwenye bara la Afrika ambazo zimeweza kufanya vizuri, yani sio wasanii ila muziki ambazo zina views nyingi sana, ila nitakuwa na focus tu kwenye wasanii kutoka upande wa Tanzania. Kisha wacheshi pia wameweza kuorodheshwa wacheshi wa pale Tanzania katika mwezi ambao umekamilika, mwezi wa Septemba mwaka huu. Tunaweza kuona ni views gani ziko juu sana, za nani ziko juu sana, na cha kushangaza ni kuwa Clam ndiye ambaye anashikilia nambari ya 10. Clam ambaye nani, not Clam, Kicheche ambaye tunadhania kwa sasa afaa kuwa hashtag number 1, alipojisifia kutoka upande wa Kongo kupiga bonge la show zake, tamasha lake akamaliza, kaja tena Tanzania na kurudi kuja upande wa Kenya akafanya bonge la show zake, akasema kwamba kwa sasa yeye ndiye anashikilia nambari 1, ila numbers don't lie, stay locked. Mwanaheri mwanamitindo kasema yeye alianza kupendeza toka kitambo, na milio tunayoona minyamanyama mishepu hiyo ipo kwenye damu ya familia, yeye hadungi sindano. Haisifreshi kabisa. Kaa hapa kwenye mpango mzima uweze kujua mbivu na mbichi jinsi tunavyoweza kupakulia. Aise, kama umesahau jina la kwangu, niite Ahmed Khalif, kijana wa Mashavu Mashavu. Hadithi zangu unapozipenda unapozienzi ziite heka heka za Khalif. Hashtag nambari 1, tuanze na msanii Mbosso ambaye alionekana kuingia jukwani kupitia dera, ikazua hisia sana hasa kutoka kwa mashabiki wake wa Kenya, wakasema wewe bwana, unashoboka ama vipi? Ndio mwanzo kuingia masuala ya ushoga nini? Mbona unaingia kwenye jukwaa kutumia dera? Ila Magwaya ndani kasema vipi? Magwaya akasema mimi kama rais wa sanaa na ubunifu napenda niseme hivi, Mbosso Khan hajakosea popote kwa kuingia stage ya Wasafi Festival na dera. Shida wa Kenya kuanzia kwa mashabiki mpaka wasanii na washikadau wake hawaelewi sana na ubunifu ni nini, wajua. So ameweza kutupa bonge la bombshell akisema mashabiki, wasanii na hata washikadau kwenye sekta ya muziki na sanaa hawajui sanaa inamaanisha nini, kwa sababu wameweza kumsimanga Mbosso kuweza kuingia jukwani kupitia dera. Wazo lako ni lipi wewe? Wewe wazo lako ni lipi?
Magwaya ndani amegonga ndipo mwenda anakosea. Kamatia comment pale, view, like, share pale kwenye Facebook DURB Radio kwa maandishi na kwa matamshi ni DURB Radio, vile vile pale kwenye YouTube ni DURB Radio. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, muda wote tunaweka taarifa unakuwa wa kwanza kuweza kuzipokea. Jacqueline Wolper anasema namna gani? Anadai yeye tokea enzi zake alikuwa akihongwa kati ya milioni 50 na milioni 100 hela za Kitanzania. Hilo lilikuwa jambo la kawaida sana, sio kama mabinti wa sasa wanaweza kuushubukia. Yani anaona kama wepesi sana, anaona kama cheap, they settle for cheap, yani hawezi kufika viwango vyake. Kumbuka Jacqueline mmoja kati ya watu ambao wiki jana aliwahimiza sana wasanii wenzake waweze kuwekeza katika biashara. Maanake anasema hela zake japo hakuzitumia vizuri, lakini alijua kosa lake na sasa anaweza kurekebisha. Aliweza kununua fanicha za bei gharama za juu sana. Nakumbuka akiwa kwenye nyumba ya kupangisha. So kwa sasa ameweza kufunguka macho na ameweza kuwahimiza sana wasanii wenzake wazidi kuwekeza katika hali yao ya ustaa, wasitake kuiga maisha ya wasanii wengine. Mtu kanunua Range Rover unamuona ameposti pale, kumbe labda kaenda kukodi. Ushaelewa hii? So fresh. Kumbuka pia Jacqueline Wolper ashawahi toka kimapenzi naye Diamond Platnumz. Taarifa nyingine ni Nandy mkewe Billnass kuachia titi zake nje kavu kavu, watu kuweza kuzitizama, wajua. So watu wameweza kumsimanga sana mpaka wakaweza kumuuliza Billnass, hivi au kuna mjua nani na tabia zake? Labda ndo paka sasa kaanza kutoa kucha zake, labda alikuwa anataka achukue tu muda nawe muda ili uone kwamba kabadilika na nini, lakini sasa ndio huyo Nandy mwenyewe kaanza kutoka nje. So utaona kama Billnass aliweza kukosea sana kumuoa Nandy, ila bwana mitandao, mtazidi kusimanga familia za watu, mtazivunja nyie na roho zenu zitakuja kuvunjwa pia. Haina issue, fresh tu. So hawa ni watu wazima wanajua ya kwao. Diamond Platnumz hakosi kwenye exclusive zetu. Mwijaku Chawa wa Konde Gang anasifia sana Nay wa Mitego kwa hali ya kutomsifia ama kutomtakia heri njema Diamond Platnumz katika siku yake ya kuzaliwa ambayo ndio tarehe 2 Oktoba. So kama walivyofanya wasanii wengine ikiwemo Lil Ommy ambaye aliweza kumsifia sana Diamond Platnumz, kumweleza kwamba yeye ni nguzo sana katika sanaa ya Tanzania, vitu ambavyo vilikuwa vinafanywa katika jukwaa za kimataifa yeye ameweza kuileta katika jukwaa la Tanzania. Kwa hivyo ameweza kuweka Tanzania na sanaa ya Tanzania kwa ramani ya ngazi za juu sana pale kwenye ramani ya sanaa, niseme kwenye ama tasnia ya sanaa. So huyu Mwijaku alikuwa anasema vipi? Shobo za wasanii kwa mambino zimezidi. Nyinyi huwa anawaposti kwenye birthday zenu, yani akimaanisha Diamond huwa amposti mtu yeyote. Punguzeni shobo, fanyeni maisha yenu wajinga nyie. Hongera kwa Nay wa Mitego, hana shobo za kifala. Ndio maneno yake. Sijui unawazia vipi? Zidi kimbia pale kwenye comment section uzidi kutupatia mawazo ya kwako. Unahisi vipi? Amegonga ndipo mwendo basi anakosea, hesabu za kuongeza ama za kutoa. Fresh kabisa. Niite kijana Mashava Mashava. Hadithi zangu unapozienzi unaziita heka heka za Khalifu. Napenda tabasamu, nisichoenzi ni ushambwega aise. Fresh. Zuchu naye pia anamtaja Diamond kama nguzo na daraja la muziki wa Bongo Flava. Huku anasema amekuza wasanii wengi hadi kiwango cha kimataifa. Mpenzi wake huyo amemsifia baby. Fresh kabisa. Hebu tuone kama vipi alikuwa anamsifia kwa njia gani. Anasema Mungu anamtumia Diamond kwa ama kama daraja la mafanikio kwa wasanii wengi wanaochipuka, ndio maana nampenda, na siku zote sisi sote wasanii, watangazaji na pia madansa tunamheshimu sana. Kumbuka Diamond Platnumz ndio mkurugenzi mtendaji wa lebo ya WCB, yani Wasafi Records, Wasafi Bet na Wasafi Media. Fresh kabisa. Hebu tuzidi kuchambua chambua hivi ikiwepo kwamba Diamond Platnumz pia ameorodheshwa kuwania MTV EMA Awards kutoka mwaka 2015. Sasa mwaka huu ameweza pia kuorodheshwa kuwania tuzo hizo kwa Best African Actor. Mwaka wa 2015 aliibuka mshindi wa tuzo hizo akitoka katika kitengo cha Worldwide Act Africa, yani stroke India, wajua. So mwaka huo akiibuka mshindi alikuwa amewania tuzo hizo. Kando yake ilikuwa kuna pia wasanii kadhaa, kulikuwa na wasanii kadhaa. Ipo wapi jamani? Nimeweza kuipata fresh. Alikuwa kando wasanii kama Davido, Yemi Alade na wengine, ila mwaka huu Atakuwa anapigana na kina Burna Boy, Asake, Libianca pamoja na Tyler Sio na kadhalika. Ushasikiza bwana we. So inaonyesha tu jinsi sanaa ya Tanzania na nyota ya Diamond Platnumz inazidi kung'aa. Wewe unahisi vipi? Comment, view, like, share na washikaji zako ili nao pia waweze kutoa mawazo ya kwako. Usikuwe mtu wa kubania bania tu, zidi kunogesha DURB Radio, maanake hapa tunaweka mambo parawanja. Niite kijana mashavu mashavu aise. Tunaibuka pale kwenye top chart kwenye bara la Afrika tuweze kujua ni ngoma zipi zinafanya vizuri sana, na nikipeleka focus yangu hasa kwenye mziki wa Tanzania, naona katika nambari 8 kuna ngoma ya Tapita na Diamond Platnumz ambayo ina watazamaji milioni 38 908,820. Kisha humu chini pia naona ngoma yake Diamond Platnumz nambari 11 Zuena ambayo imeweza kujizulia watazamaji milioni 24,934,496. Ngoma yake Diamond Platnumz pamoja na Jux inakuja nambari 12 Enjoy ikiwa na watazamaji milioni 22,600,809. Kisha Harmonize nambari 13 na Single Again ikiwa na watazamaji milioni 22,189,754. Kisha tunaye Alikiba ngoma yake Mahaba ikiwa na watazamaji milioni 17,872,949. Kumbuka hii ngoma yake Alikiba iliweza kumtoa Diamond Platnumz kwenye trending pale YouTube kutoka nambari 1. Kumbuka ya Dangote alikuja akasema amecheza mikiki ambayo itaweza kamatia trending nambari 1 mpaka mwaka ujao mwezi wa pili, yani Februari mwaka 2024. Lakini Alikiba aliweza kuzingua mpango huo fresh na ngoma yake ya Mahaba. Kisha Jaymelody nambari 19 na ngoma yake Nitasema ikiwa na watazamaji milioni 16,210,060. Kisha nani anafunga kitengo tena Jaymelody na muziki wake wa Sawa ukiwa na watazamaji milioni 13,375,949. Fresh kabisa. Na kabla kudondokea mwisho kabisa, tuna comedians Tanzania ambao wameweza kutizamwa na watu wengi sana mwezi wa Septemba mwaka huu wa 2023. So orodha hiyo inasema kwamba Clam anaongoza kwa watazamaji milioni 43, anafuatiwa na Steve Mweusi ambaye ana milioni 4.71, akaona kisha nambari 3 Mkojani Gang milioni 2.8, Joti TV nambari 4 milioni 2.4, Ndaro nambari 5 milioni 2.31, Mweusi Family nambari 6 milioni 2.3, Asma Comedian nambari 7 na milioni 2, Mpemba Comedy nambari 8 na milioni 1.7, Chumvi Nyingi nambari 9 na milioni na views milioni 1.6, kisha Kicheche anafunga orodha hiyo nambari 10 na watazamaji milioni 1.4. Kisha kama vile kuna mdada hapa hivi anasema watu wamezoea kwenda kufanyiwa surgery, wabusti muonekano wao, wabusti makalio yao, lakini vipi yeye kama mwanamitindo lipo kwenye damu la familia, mwanaheri mwanamitindo anasema msimshobokee yeye, mnamuona tu kwa hivi alivyoanza kutrend kwenye Instagram, lakini tokea kitambo yeye amekuwa yani anatisha mambo yake, mashallah, amebeba mzigo. Anasema kuna mwanaume ambaye anaweza kunioa ama kuniona alafu asivutiwe na mimi. Anasema yeye ukimwangalia tu hivi tu bas pap, wewe ushaanza kupata mahaba naye. Unasikiza hii. Anasema kuna mwanaume anaweza kuniona alafu asivutiwe na mimi kwa sababu mimi mwenyewe mashallah na nimejaliwa vyombo mashallah. Nina vitu original, sijasafiri kwenda Uturuki wala wapi, ni Mungu kunijalia vitu. Sisi kwetu wote tuko hivyo, wote ni vyombo, si watoto, wasichana wala wazee, wote ukituona tuna vitu mashallah. Wanaosema nimeenda Uturuki hawanijui vizuri, wamenifahamu ukubwani baada ya kuanza kuniona Instagram, lakini mimi tangu utotoni nilikuwa na vitu mashallah. Mwanaheri kasema hivyo. So anasema kwenye familia wameweza kujaliwa vitu vizito vizito, mambo halua halua. I say Hapo ndipo ninafikia tamati ya dakudaku za leo. Ni Ite Ahmad Khalifa, kijana mashavu mashavu, hadithi zangu ukizipenda ziite heka heka za Khalifa. Zidi kamatia mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Facebook page DURB Radio, ndio mpango mzima aise, zidi kutufollow na vile vile pale kwenye YouTube DURB kwa maandishi, lakini DURB Radio kwa matamshi. Zidi kusubscribe, bonyeza alama ya notification, alama ya kengele, ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa wa kwanza kuweza kuzipokea kwenye Unscripted Talk hapa DURB Radio, ndio mpango mzima aise. Peace out. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.